Tuhumiwa kuwa mfuasi sugu wa mrengo unaoongozwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi ameepuka shoka hilo kufuatia uamuzi wa spika wa bunge hilo Joshua Werunga ambao umezingatia barua mbili zilizoandikwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula na Wamunyinyi. Werunga amesimamisha hoja hiyo hadi wakati ambapo mahakama itakapotoa uamuzi wa ni nani ndiye kinara wa chama hicho tarehe 25 mwezi huu. Emmanuel Waswa ameridhia uamuzi huo.
Wameshikana ili wanibandue kama kiongozi wa wachache, lakini nataka kushukuru bunge letu kwa sababu ukiangalia wale waheshimiwa tuko na wao tuliochaguliwa nao ndani ya chama wanaelewa sheria na wanajua kuna mzozo katika chama, na walisema tarehe 25 ndio kutakuwa na uamuzi wa chama ili chama iendelee mbele, kwa sababu chama ni kubwa kuliko hata mimi. Lakini nataka niwaeleze, mimi niko ndani ya chama na hii chama tunataka tuifanye iwe na face ya Kenya.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Motosiet Bernard Eleng'ana anayeegemea mrengo wa seneta Wetangula na vilevile aliyeteuliwa na chama hicho kumrithi Waswa amesema na matumaini sheria za chama na bunge zitazingatiwa katika kufanikisha mabadiliko hayo.
Party ya Ford Kenya iliweza kuandika barua, na barua ilipofika hapa, kuna wale waoga, wale walijua kwamba chuma yao iko motoni, wakakimbia mbio na kutafuta Mr. Eseli ambaye koti iliamua ya kwamba hafai kufanya chochote kwa chama until tarehe 25. Lakini wale waliandika barua yangu kama minority wana ruhusa ya kuandika barua, maana wao koti haikuwasimamisha mahali popote. Na mimi naelewa ya kwamba siku ya kufa nyani miti zote huteleza. Mimi ndio minority hapa Trans Nzoia, wakatae wakubali.
Matamshi sawa na hayo yamekaririwa na mwakilishi maalum katika bunge hilo Philip Nyongesa.
Matter of wrangles in the party is in court. The court to stop Honorable David Eseli Simiyu to transact any matters concerning the party. So hiyo ni chelewesho tu kwamba wakati hiyo barua itatoka kotini ije kuthibitisha haya, ukweli utadhihirika, kwa sababu Waswahili wanasema ukweli ukidhihirika uongo unajitenga.
Hatua ya kumng'atua Waswa mamlakani inafuatia msukosuko wa uongozi unaokumba chama cha Ford Kenya tangu jaribio la mapinduzi la kumwondoa Wetangula mamlakani kutibuka. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.